Moja kati ya jambo ambalo limekuwa likitushangaza sana udogoni katika makuzi yetu ni kuhusiana na upinde wa mvua. Huu ni upinde ambao ulikuwa ukitufanya tukawa na imani tofauti tofauti. Kila mtu alikuwa akizungumza na akiamini, akisema lile analolifahamu. Lakini tulipokwenda shuleni tukafundishwa vingine kuhusiana na upinde wa mvua, tukaambiwa mambo mengi kweli kweli kuhusiana na upinde wa mvua. Waliosoma jiografia, waliosoma fizikia, wote tulielezwa kuhusiana na upinde wa mvua, jinsi ambavyo unatokea baada ya mvua kutokea. Ila jua linapoanza kushamili tu, basi upande wa mashariki tunakutana na upinde wa mvua mkubwa uliozunguka nusu mduara. Haueleweki unaishia wapi ama umeanzia wapi. Lakini yote hii ni kutokana na mwanga ulioakisi kutoka kwenye matone ya mvua ambao ni mwanga wa jua, unasababisha kutengeneza rangi zaidi ya 5 ama si 7 zinazopatikana kwenye upinde wa mvua. Na haya ni maelezo ya kifizikia, maelezo ya kijiografia. Hivi ndivyo ambavyo yanatueleza tangu tulipokuwa wadogo hadi sasa tumekuwa. Elimu ya wanasayansi hivi ndivyo ambavyo inatusimulia na kutueleza ukweli kuhusiana na upinde wa mvua. Lakini tukienda upande wa pili, tukiingia katika swala la kiimani, hasa katika swala la uumbaji au swala la simulizi mbalimbali za Biblia, tunaambiwa kitu kingine kabisa kuhusiana na upinde wa mvua. Yawezekana upinde wa mvua katika maandiko ni moja kati ya jambo ambalo sidhani limekuwa likisimuliwa na watumishi mbalimbali ama wakitoa mafunzo kwa waumini juu ya uwepo wa upinde wa mvua. Bali tu upinde wa mvua limekuwa ni somo ambalo linapita juu juu, yani hakuna mtumishi yoyote, mchungaji, katekista ama mwinjilisti kama siku moja alishaandaa somo akielezea sababu ya uwepo wa upinde wa mvua. Makusudi ya Mungu kuweka upinde wa mvua yalikuwa ni nini? Kikawaida Wakristo hatujasimuliwa kiundani. Hata Waislamu pia na wenyewe nina uhakika hawajasimuliwa kiundani kuhusiana na uwepo wa upinde wa mvua. Lakini leo ikanilazimu nikashawishika kuingia ndani katika Biblia kutaka kujua ukweli, kwa nini Mungu aliweka upinde wa mvua na sababu kubwa ya Mungu kufanya kuwepo kwa upinde wa mvua ni nini? Mbona wanasayansi wanatuambia hili, lakini katika dini tunaambiwa hili, japo katika dini hakuna mtu yeyote aliyewahi kulikazia jambo hili na kutukumbusha ukweli wa uwepo wa upinde wa mvua. Yaani upinde wa mvua katika maandiko ya vitabu vitakatifu vya Mungu wala haijaonekana inakaziwa sana juu ya uwepo wa upinde wa mvua. Basi leo nataka tukumbushane, tuwekane sawa na tufunguane kidogo. Yawezekana ndugu yangu ni mpagani ama haukuwa makini na kufuatilia baadhi ya maandiko. Basi leo nataka nikufungue kidogo. Kwa nini Mungu aliweka upinde wa mvua, ukiachana na zile simulizi za porojo za hapa na pale za wanasayansi kuwepo duniani? Kwa sababu hiyo ndio kawaida yao kupinga mambo mbalimbali ambayo tunasimuliwa na tunaelezwa ukweli kwamba haya Mungu mwenyewe ndio aliyeyaweka, ndio aliyeyafanya yakawepo. Nilichukua kitabu cha Biblia nikaanza kufungua kitabu cha Mwanzo kuanzia mlango wa 6, nikafuatilia kweli kweli. Hapa nikagundua na nikaujua ukweli kwa nini kulikuwepo upinde wa mvua. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, maandiko ya Biblia yanajaribu kutusimulia na kutuweka wazi kuhusiana na sababu kubwa mpaka mwisho Mungu akaamua kuweka upinde wa mvua. Kuanzia pale mlango wa 6, kama ukikaa peke yako ukisoma Biblia utazisikia habari za Nuhu. Nuhu ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa mtenda mema.
Ni mtu ambaye alimpendeza Mwenyezi Mungu na ndiye mtu ambaye Mungu alishawishika kumtumia katika gharika la kuiburuza dunia, kuisambaratisha dunia na maji yasiyo na kikomo, yani mvua kubwa ilinyesha kipindi cha Nuhu. Lakini Nuhu alipewa chansi, ana kila sababu ya kuokolewa katika hili, kwa sababu yeye alikuwa ndiye mtenda mema kipindi hicho ambapo Mungu alikasirishwa na wanadamu. Maandiko yanatusimulia mengi jinsi Mungu alivyomwahidi Nuhu alitengeneze safina, ndilo ambalo atalitumia kipindi ambacho Mungu ataamua kushusha gharika lake. Maandiko yakatusimulia tena sababu kuu ya Mungu kukasirika ni kuhusiana tu na malaika. Mungu aliwaamini sana. Mwisho wa siku walikuja kumgeuka, wakamsaliti, wakaja kwa binadamu. Maandiko yanasimulia, yanasema kwamba malaika wana wa Mungu walitamani sana binadamu, waliona warembo duniani wakatamani kuishi nao. Hivyo malaika wana wa Mungu kitu walichokifanya, waliamua kuwaoa binadamu, na kikawaida jambo hili wala haliwezekani. Ila malaika hawa walishawishika kutembea na binadamu, wakazaa wana wa Nefili. Hapo ndipo dunia ilipochafuka na hapo ndipo Mungu alipokasirika na akajisemea moyoni, kamwe hawezi kushindana na mwanadamu aliyemtengeneza mwenyewe. Hivyo ni lazima aisambaratishe dunia kwa sababu uovu umezidi. Lakini kabla Mungu hajaisambaratisha dunia, hapo ndipo alipomwona mtu anayemcha sana ambaye ni Nuhu. Ndipo Nuhu alipopewa maagizo na majukumu ni namna gani afanye na achague idadi ya watu wachache, watoto zake watatu, mkewe, baadhi ya wanyama wawili wawili, hao ndio ataingia nao kwenye safina. Baada ya zoezi kuisha, Mungu alifanya aliyotaka kuyafanya. Kiukweli, ukiendelea kusoma maandiko yanayomhusisha Nuhu na gharika juu ya safina na makasirisho ya Mungu, utaona vitu vingi kweli kweli. Lakini pointi yangu kubwa na ya msingi ni kutaka tu mimi na wewe tufike. Kwa nini Mungu aliamua kuweka upinde wa mvua pindi tu mvua inapoisha ama jua linapoanza kuchomoza baada ya mvua kuisha, tunaona upinde wa mvua mduara nusu ambao una rangi saba zenye kuvutia na za kupendeza. Maandiko kwenye kitabu kitakatifu yanazidi kutusimulia baada ya Mungu kuiteketeza dunia kwa gharika la maji, viumbe vyote kutokana na kumkasirisha kwa maovu ambayo walikuwa wakiyafanya kipindi hicho. Mvua ikaisha, maji yakapungua. Nuhu na viumbe na ndugu zake walikuwa kwenye safina. Kama ukiendelea kusoma simulizi za Nuhu kwenye mlango wa 8 hadi mlango wa 9, hapo unaendelea kugundua mambo mengi kweli kweli. Lakini baada ya gharika kuisha, Nuhu aliposhuka nchi kavu na viumbe pamoja na ndugu zake, Nuhu akaamua kufanya jambo la kumshukuru Mungu. Alilofanya ni kutaka kutoa sadaka. Alichagua wanyama safi na kuwatoa sadaka kwa kuwateketeza. Kiukweli, harufu ile ilikwenda moja kwa moja hadi mbinguni. Harufu ilimvutia kweli Mungu. Akapendezwa na harufu ile na akapendezwa na jambo alilofanya Nuhu. Hapo Mungu akamsemesha Nuhu kwa kumpa ahadi nzito ambayo hadi leo ahadi hiyo haijawahi vunjika ama haitokuja kuvunjwa, kwa sababu Mungu kwa kinywa chake mwenyewe, kwa mujibu wa simulizi za Biblia, Mungu alitoa ahadi yake kwa Nuhu juu ya kuwepo kwa dunia hii na wanadamu wake. Mungu aliahidi kwamba hatowateketeza tena wanadamu ama kuisambaratisha tena dunia kwa gharika la maji, kwa sababu wanadamu mioyo yao imejaa uovu kila siku. Ili kuitunza ahadi hii kwamba Mungu hataweza kuiteketeza tena dunia, akasema ana kila sababu ya kuweka upinde wa mvua, ambapo kila upinde utakapotokeza basi Mungu ataikumbuka ahadi yake kwamba aliahidi kwa Nuhu hataweza kuiteketeza tena dunia. Na hiyo ndio ahadi kubwa ambayo Mungu alimpa mwanadamu kupitia Nuhu, mtu mtakatifu aliyetumika katika kuisambaratisha dunia na gharika, yeye akiwa ndani ya safina, kwamba hataweza kuiteketeza tena dunia.
Licha ya kuahidi kutokuiteketeza tena dunia, upinde wa mvua ndio ulikuwa ni ushahidi wake Mungu na mwanadamu kwamba ndilo agano lake yeye na mwanadamu. Alitoa ahadi nyingi na kuwapa vibali kadha wa kadha, kuanzia kizazi cha Nuhu hadi sasa. Aliwaambia waongezeke, akawaambia wafanye chochote wanachotaka kukifanya, lakini kuna maandiko Mungu alitoa angalizo: endapo mwanadamu utamuua mwanadamu mwenzako, utamwaga damu, basi nawe utauawa. Lakini kubwa la msingi, ahadi ya Mungu na mwanadamu hadi leo bado ipo. Ndio maana tunapoona mvua inakwisha, basi ule upinde wa mvua tunauona, na ule ni upinde wa mvua hauuoni peke yako, bali ni upinde ambao unamkumbusha hata Mwenyezi Mungu Baba aliye mbinguni kwamba hiyo ndio ahadi yake, hatoweza kuiangamiza tena dunia na gharika la maji. Wakati fulani binafsi nafikiri inawezekana Mungu alimtuma Yesu Kristo kuja duniani kwa sababu hakutaka kuivunja kabisa ahadi yake ambayo aliiweka kwa Nuhu kwamba hatoiteketeza mwenyewe tena dunia. Na ndio maana mwisho wa siku akamtuma mwanaye pekee aliyempenda Yesu Kristo aje duniani kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nadhani kuanzia leo utakuwa umeelewa kinagaubaga juu ya sababu ya uwepo wa upinde wa mvua pindi tu baada ya mvua kuisha. Achana na zile simulizi na habari tunazoambiwa na wasayansi mbalimbali duniani. Lakini ukiingia kwenye maandiko, kama unaamini uwepo wa Mungu, basi hiyo ndiyo ahadi yake kwamba hatoweza kuisambaratisha tena dunia, na akatupa mambo mengi kweli kweli. Tafadhali, kama upo na Biblia, basi nenda kasome mlango wa 9, pale utakutana na ahadi ambazo Mungu alizitoa kwa mwanadamu. Asante kwa leo, tuishie hapo, tukutane tena kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo. Usisahau kusubscribe channel yetu.